Hii ni Knews Habari.
Mtu anatamani wingi kwamba labda angeenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, lakini sasa hivi tunakuwa na watu kutoka nje ya nchi ambao watakuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada pasipo na gharama yoyote. Kwa kuanzia wilaya zote sita na mikoa ambayo iko jirani, tunawaalika kwamba washiriki kwenye hili jambo ambalo Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Maji ameona kwamba iko haja ya kuwasogezea huduma karibu na wananchi wake ambao amekuwa akiwapigania. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunawasihi sana hizi taarifa ziwafikie wananchi wote. Watu wengi wanakuwa wanaona kama hawawezi kuona tena, kumbe wana uwezo wa kuona. Kwa hiyo katika hii nafasi, fursa hii tuitumie wananchi wa mkoa wa Mbeya kushiriki ili kuona kwamba kuna shida au hakuna shida, na mwisho wa siku uweze kufanyiwa matibabu. Lengo la kwanza mapema hii kampeni sasa ambayo tumeshaianza mpaka kufika tarehe 22 mwezi wa 8, tunaamini wananchi wataibuka wengi kutoka huko vijijini, akina bibi, akina mama, wale wote ambao wana shida hii za macho wataweza kujipanga sasa na kupata nauli za kuweza kufika hapa. Lakini wakifika hapa, kama tulivyosema, hakuna malipo wala gharama yoyote ambao wataweza kulipia kwenye upande wa uchunguzi pamoja na wale watapatikana na shida ya mtoto wa jicho kufanyia operation pasipo na gharama yoyote. Kwa hiyo ni habari njema sana kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa fursa hii ambayo imesogezwa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mbunge Maryprisca Mahundi. Ni vizuri wakaitumia ili kugundua shida za matatizo yao ambao muda mwingi wamekaa nyumbani kwa kuogopa gharama za matibabu ya macho. Katika hili, ili kumsupport na kumpa nguvu kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Mahundi anazifanya kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, ni vizuri na sisi kuhabarisha umma ili waweze kushiriki, wapate hii fursa, waitumie hii fursa ambayo sasa ni adimu.
Baada ya kuona changamoto kubwa ya macho watu duniani au hususan mkoa wa Mbeya wanashindwa kuwa na uwezo wa kwenda mahospitali, wanakuwa wanajifungia ndani. Kwa hiyo nawaombeni wananchi wa Mbeya wote tujitokeze kwa wingi, usibaki nyumbani. Hii ni ofa ambayo imekuja, utatibiwa bure, utaangaliwa kama na matatizo ya mtoto wa jicho, kama matatizo yako macho yana shida, madaktari wapo ambao wametoka Ujerumani. Kwa hiyo nawaombeni wote wananchi wa Mbeya wa mkoa mzima, Kyela, Rungwe, Mbarali, Chunya, Mbeya vijijini, Mbeya mjini, tunaomba mjitokeze kwa wingi.
Mtoto wa jicho ni kwa kifupi kabisa lensi ya jicho inavyopata ukungu, ikipata ukungu ndio tunamuita mtoto wa jicho. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa cataract. Huyo ndio mtoto wa jicho. Dalili zake ni zipi? Dalili za mtoto wa jicho ni kupungua kwa uoni. Uoni unapungua, kwa mtu anakuwa hawezi kuona vizuri, na mara nyingi huwa mtu anaona ukungu, anaona kama ukungu. Alikuwa na uwezo wa kuona mbali, sasa na hawezi tena kuona mbali, anapata hawezi kuona, anapata ukungu kwenye lensi yake ya jicho, na mwisho wa siku anakuwa hawezi tena kuona. Kwa hiyo anakuwa ni kipofu, lakini ni mtoto wa jicho tu aliyesababisha asiweze kuona. Na ukimwangalia kwa macho ya kawaida sasa, utaona kwenye mboni yake ya jicho kuna kitu cheupe kinaonekana kwenye jicho lake. Hiyo ni moja ya pia dalili ambayo mtu mwingine anaweza kaiona. Kwa wagonjwa wa namna hii ndio ambao watakoweza kupata kufaidi hii huduma ya marafiki zetu ambao tutakuwa nao hiyo tarehe 22 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8 hapa hospitalini kwetu.
Hii ni Knews Habari.